Sweetheart, niliwahi kuongea kwenye moja ya video zangu. Kwanza, kama kuna mtu ambaye anahisi hawezi michezo ya akili apite. Kama kuna mtu anahisi hawezi challenge za akili atembee. Kama kuna mtu anahisi ni mvivu kufikiri aende. Kuna video yangu moja ambayo niliongelea kuhusiana na dini ni njia. Kuna video ambayo niliwahi kuongelea ya muda sana. Sasa nataka niwaambie kwamba Mungu na dini ni vitu viwili tofauti. Mungu ni Mungu na dini ni dini. Dini ni mafundisho, ni njia ya kumwelekea huyu Mungu, ni namna ambavyo watu wanakuwa wanafundishwa namna ya kumwelekea huyu Mungu. Dini kwa wale ambao hawamfahamu Mungu inakuwa inawasaidia, dini zinakuwa zinawasaidia kuweza kumpata Mungu, kumwelewa Mungu. Ni Mungu ni nani? Mungu ni yupi? Lakini Mungu sio dini. Ila dini inamuelezea Mungu huyo. Sijui mnanielewa? Lengo la dini ni ili kumfahamu Mungu huyu. Dini ziko nyingi, dini ziko nyingi sana my love. Namna ya kumfahamu Mungu huyu ziko namna nyingi sana, ambazo ni hizo dini ziko nyingi sana. Lakini Mungu ni Mungu tu. Mungu ni mmoja katika yote kwa yote. Namna tu za kumwelekea ndo ziko nyingi. Namna ya mafundisho hayo ndo yako mengi. Unakuta kuna dini nyingi, lakini Mungu ni huyu huyu mmoja, na lengo la dini zote hizo ni hili lengo hili moja, ni la huyo Mungu tu. Niliwahi kuambia kwenye moja ya ile video, nikawatolea na mfano, nikawaambia kwamba dini, nikawatolea mfano kama Dar es Salaam mfano, nikawatolea Kariakoo pale. Mungu ni imani, ni kile ambacho unachokiamini, ni kitu ambacho hakionekani, lakini ni kina msukumo kwamba fanya hiki, nenda huku. Ni ile imani ambayo ya kuweza kufanya vitu kwenye ulimwengu huu, namna ya kuishi, ile imani ya maisha yako, kile unachokiamini katika kila kitu chako, vile vitu vyako vya siku, yani ni frequency ambayo inakuwa ina run katika maisha yako muda wote. Ni Mungu ndo anakuwa anafanya vile, anaendesha yale maisha yako. Sasa ule mfano ambao niliwatolea kama mfano Kariakoo, imani ndo iko pale. Yani Mungu ndo nikatolea mfano, Mungu yuko hapo Kariakoo. Dini ni njia. Nikasema kwamba kila mtu yuko sahihi katika pale alipo, hakuna mtu ambaye hayuko sahihi. Kuna Mkristo, Muislamu, mpagani, sijui mnani, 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 vitu vingi. Sasa hizi dini hizi ndio nikazifanya simamia hapo ulipo. Mfano kama upo Msasani, nikasema kama uko Kigamboni, kama uko Masaki, kama upo sijui Temeke, kama upo Ilala, yani hapo ulipo ndipo hapo dini yako ilipo. Hapo ndipo uko sahihi pale ambapo ulipo. Na wewe unatakiwa kutoka hapo kuelekea Kariakoo kwa kutumia njia yako hiyo uliopo. Sasa basi, unaweza kutoka Msasani kuelekea Kariakoo kwa sababu lengo letu sisi wote ni tuweze kufika Kariakoo. Lengo letu sisi wote ni Mungu, ambapo Mungu ndo yuko hapo Kariakoo. Sasa unatakiwa wewe kutoka huko Msasani ulipo uweze kufika Kariakoo. Yule wa Kigamboni anatakiwa kutoka Kigamboni kufika Kariakoo. Yule wa Temeke anatakiwa kutoka Temeke kuweza kufika Kariakoo. Yule wa Ilala anatakiwa kutoka Ilala kuweza kufika Kariakoo. Sasa basi, na ndio maana kila mtu yuko sahihi katika njia yake. Nilisema tena. Sasa endapo ukajiona kwamba wewe uko sahihi zaidi ya mwingine, na ikiwa imani yako iko strong enough, una uwezo wa kumtoa yule mtu wa Msasani akaja Ilala. Wewe wa Ilala ambaye unajiona kwamba wewe uko strong enough, imani yako au njia yako ya kuelekea Kariakoo ni njia sahihi, ni njia nzuri, na yule ambaye yuko Msasani anajiona kama mimi nitafika kweli, mimi nitafika kweli Kariakoo, mbona siwezi kufika. Sasa ikiwa imani yake sio dhabiti katika ile njia yake, basi ana uwezo wa kutoka Msasani na kuja Ilala ili muweze kuelekea wote huko wapi? Kariakoo. Lakini ni kwamba kila mtu yuko sahihi mahala pake, ila kwa sababu huamini hapo ulipo, huamini hiyo njia uliopo, au kuna mtu ambaye unamuona kabisa anajiamini pale alipo, na unaona kabisa yule mbona atafika Kariakoo kabla yangu. Ikiwa wewe unajihisi kwamba kuna mtu ambaye njia yake ni sahihi zaidi kuliko ya kwako, una uwezo wa kumfata na mkaelekea wote kule anapoelekea, kwa sababu lengo la hizi njia zote, lengo la nyinyi wote hapo mlipo ni huyo Mungu. Lengo lenu wote ni hapo Kariakoo muweze kufika. Lakini mtafikaje? Ni kwa kutumia njia yako. Na ikiwa huiamini njia yako, una uwezo wa kuenda njia ambayo aliyoko mtu mwingine na ukafika kule kama mkaenda wote. Lakini sijui, ila mara zote unatakiwa utumie njia yako. Mara zote unatakiwa uko sahihi hapo ulipo. Lakini ukiona imani yako ni dhaifu, unaweza ukatoka kwenye njia yako na ukamfuata mtu mwingine ambaye yuko kwenye njia yake ili muweze kwenda wote. Unaweza kufanya hivyo. Na ikiwa unajiamini vya kutosha, basi kufika utafika mapema sana. Utafika mapema sana na kwa haraka, kwa sababu hauto focus na hizi njia zingine zote, hauto focus na hawa wengine wote walioko kwenye njia zao, na utafocus na njia ya kwako, na lazima ufike pale unapoelekea kwa haraka. Lakini endapo utafocus na hawa watu wengine, oh my love, utafika, lakini utafika kwa ugumu sana. Utafika kwa ugumu. Ya, utachelewa. Utachelewa. Lakini kufika unaweza ukafika, ila utachelewa. Na usipoangalia ui. Usipoangalia unaweza ukabadilisha njia, kama njia yako it's not strong enough ya kuelekea kule unapoelekea, kama huiamini njia yako. Lakini kama unaamini njia yako, utafika kwa haraka na utapata kile ulichokuwa unakitaka kukipata kwa haraka. Thanks for listening. Bye bye. My love, nawaacha na hili. Fanya unavyofanya. Yani fanya unavyofanya popote ulipo, njia yoyote unayoitumia, dini yoyote unayoitumia, utafika pale unapopataka. Kwa hapo ulipo utafika. Na hata ukiamua kubadilisha madhehebu, kubadilisha mafundisho, kubadilisha namna ambavyo unamwelekea Mungu huyo, kubadilisha namna ambayo njia zako na nini, yeah, you can do it. Hivyo vitu vinaweza vikabadilishika, lakini kitu ambacho hakitobadilishika milele ni hiyo position aliyoko Mungu. Hiyo uwaga haibadilishikagi baba mama. Hiyo uwaga ikoge hapo hapo, haiondoki pale ilipo, wala haishuki, husimamaga pale pale ilipo kwa namna yoyote ile. Yani hicho kinakuaga pale pale siku zote, yani it's always there. Utake usitake, utake usitake.
Na utakielekea